Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kufunguka bwana, kuelezea kuhusiana na kitu ambacho watu wengi sasa hivi wanakizungumzia, issue ya huko ambayo inaendelea huko Uingereza katika mazishi ya Queen Elizabeth wa pili, ambako kumeonekana kwamba marais wa Afrika wameweza kuwekwa kwenye basi moja, wamepanda kwenye basi moja kwenda kumstiri huyu Queen Elizabeth katika msafara huo kwenda kumstiri huyu Queen Elizabeth. Lakini rais wa Marekani Joe Biden yeye amepewa gari yenye ulinzi mkali, gari imara, gari safi yenye security ya kutosha, na akawa na msafara wake binafsi ambao ulikuwa unaelekea huko katika mazishi ya Queen Elizabeth. Sasa watu wakaanza kuhoji kwamba kwa nini hawa marais wa Afrika wametengwa na kwa nini Joe Biden yeye hajawekwa kwenye basi moja na kama ambavyo wamewekwa hawa marais wengine. Sasa kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Wapo wanaotaja sababu mbalimbali, wengine wanasema ni sababu za kiusalama, lakini Mange Kimambi kitu ambacho amekuja kukisema ni kwamba ila Afrika jamani, tunapenda sana kulalamikia kila kitu. Jamani, sio marais wa Afrika tu waliopanda kwenye buses. Hata rais wa Canada alipanda pia mabasi. Anasema marais wote hata Biden waliombwa. Jamani, keyword ni waliombwa kupanda basi au kupanda mabasi. Hawakulazimishwa, ila Biden alikataa kupanda basi na kwenda na msafara wake wa gari mbili. Hawa marais wengine walikubali wenyewe kupanda mabasi. Na naamini Biden hakupanda basi kwa sababu za kiusalama tu. Hao marais wengine haswa wa Afrika, nani anayewatafuta kuwaua? Ila rais wa Marekani wapo kina Al-Qaeda, wapo kina Al-Shababu, wote wanataka kumlipua. Kwanza mimi ningekuwa rais wa Afrika nisingetaka hata kupanda basi moja na Biden. Nisije lipuliwa mabomu yasiyonihusu bure. Na mkumbuke tayari kulikuwa na hofu ya tukio na hofu la tukio la kigaidi kwenye hiyo shughuli. Anasema kwamba Biden kupanda basi na hao marais wengine ni kitu ambacho ni kigumu kwa kweli. Jamani, sometimes tujaribuni kuwa waelewa please. So huyo ni Mange Kimambi ameweza kufunguka hilo kwamba sababu za kiusalama, kwa sababu kulikuwa pia na hofu ya tukio la ajabu kwamba bwana labda kunaweza kukatokea shambulizi lolote. Kwa hiyo ndio maana sasa yeye akaamua kutopanda mabasi. Anasema fanyeni kuswipe. Anasema kwamba naamini Biden okay. Anasema kwamba jamani, sometimes jaribuni kuwa waelewa. So hapo ndio ilikuwa mwisho wake. Huyu akaja akasema kwamba hivyo wanaolalamika wanalalamikia nini? Mbona mama alipata siti nzuri tu ya dirishani? Eti angesimama je, tungekutana pale ubalozini. Akaja akasema jamani, hadi nimeulizwa na bosi unacheka nini? Yasa kwamba yani Watanzania wengine sijui nani aliwachawia jamani. Sasa kupanda basi kuna ubaya gani? Kwani wakipanda basi ndo urais unakoma? Basi watu wanafanya big issue. Mungu awahurumie tu hawa watu wanaowacheka marais kupanda basi. Kwa saa kwamba sawa jamani, ila ndo mama akimbilie sita dirishani. Jamani, watu wajinga. Kwa saa kwamba marais wote wana maadui. Nisiongee sana, sina mwanasheria mzuri. Kwa saa kwamba hata mie nisingetaka kupanda basi na Biden, ana maadui kila kona. Kwa saa kwamba sawa tumekubali, lakini ndo wawekewe movie ya Mkojani. Kwa saa kwamba si wanadhani marais kwao ni kwa saa kwamba si wanadhani marais kwao ni kama miungu, ni watu wa kawaida na ni watumishi wa serikali.
Huku tunaishi na waziri as your neighbor. Anasema well, kama unaishi kwenye posh neighborhood, asubuhi ni driver anayekuja kumchukua, au hata mbona wanapanda trains, public transport. Anasema kwamba sijui ameandika manini jamani, wengine anaandika vibaya vibaya. Huyu akaja akasema kwamba asante sana dada mkuu kwa kutuelimisha, ushamba ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba na kwa mfano hawa watu wa Afrika wangepata ajali tungebaki mayatima. Huyu akaja akasema kwamba shughuli ya watu, marais walikuwa wengi mno, watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, unakaaje kispecial special sasa? Kila rais angeenda na msafara wake na kama nani. Mimi sijaona shida kwa kweli, kwa sababu wamepewa gari moja na wametambulika, mengine yaendelee. Kwa sababu kwamba sasa kama hawa nao wasingelazimishwa wangetaka kwamba wasingelazimishwa wangepanda au wangekataa kama Biden, so wangeenda na daladala. Huyu akaja akasema kwamba kwani dada umesahau ni sisi ni wabishi, hata tukielewa bado tutabisha tu. So hapo wanajaribu watu kumuunga mkono kwamba bwana Mange Kimambi, usisahau wananchi wa Tanzania pamoja na Afrika ni wabishi kweli kweli. Kitu kidogo wanakitilia manani, wanazungumza vitu vingi vingi. Mwingine akaja akasema pia kwamba hata hao wengine huko kwao wanawacheka huko kwao, sio marais wengine kufungishwa kwenye mabasi ndo tuone jambo la kawaida. Mbona msiba wa Magufuli mabalozi wao hatukuwaweka kwenye shambalai? Mwingine akaja akasema kwamba ina maana gari ingelipuliwa Afrika tusingekuwa na marais zaidi ya 10. Anasema this is so sad, kwa sababu kwamba tena ingekuwa riski kwa marais wengi kwa pamoja. Anasema kwamba bora akiwa peke yake. Huyo Joe Biden. Kwa comment yako hapo chini na sita pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.